Okay. Wanafunzi wangu, ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni. Nimefanikisha kusudio langu, nimefanikisha lengo langu. I say ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni. Tayari ni masaa 48 bila chakula, na hapa nimeingia saa ya 49 kwa sababu tunaelekea saa 2, maanake almost naenda kugonga karibia masaa sasa 50. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha, sio kwa uweza wangu. Ni kitu ambacho nimekuwa nikisoma kwa muda mrefu, ni kitu ambacho nimekuwa nikikifuatilia, nimefanya uchunguzi wa kina. Ninapoamua kufanya kitu, manake tayari nimeshafanya research na nimepata uhakika wa jambo hilo. Katika huu mfungo wa masaa 48 wa bila chakula, moja ya kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza, ni kuwa na nidhamu binafsi. Imenifundisha mimi mwenyewe kuwa na nidhamu binafsi. Nataka nikuulize tu wewe mwanafunzi wangu ambaye unayenitazama sasa hivi, kuna muda uko kazini, unashikwa na njaa, tumbo la njaa linakukamata. Baada ya tumbo la njaa kukukamata, inabidi ule chipsi au uagize chipsi mayai kwa kuona kwamba ndiyo njia mbadala, kwa sababu uko mbali na nyumbani, kwa sababu njaa imekuuma. Kuna muda uko kazini, inabidi uagize vitumbua, inabidi uagize chapati, kwa kufikiri kwamba hiyo ni njia mbadala itakayokusaidia wewe, kwa sababu uko mbali na nyumbani na hauwezi kupika chakula. Kwa hiyo katika huu mfungo wa masaa 48 pasipo chakula, mimi mwenyewe Dr. Kuboja nakiri kwenu nilikuwa sina nidhamu binafsi ya chakula. Lakini kupitia huu mfungo wa masaa 48 umenifundisha kuwa na nidhamu, umenifundisha kuwa na subira. Ni mfungo ambao nimepitia changamoto nyingi sana, changamoto za mwili kuishiwa nguvu, changamoto la tumbo kuuma sana, changamoto la kizunguzungu sana. Na jana usiku nilipata na situation moja ambayo ilinichanganya kidogo, lakini kwa neema ya Mungu nikaweza kukabiliana nayo. Mifupa ambayo iko katika joints, sehemu za joints kuanzia magoti mpaka mikononi humu ilikuwa inauma sana. Lakini nikakumbuka kwamba mwili wangu upo katika marekebisho ama repairment katika seli mbalimbali za mwili, ikiwemo paka katika mifupa yangu. Na hiyo hali ilikuja ikapotea kama kwenye saa 5 saa 6 usiku. Na leo nakumbuka imefika saa 8 usiku usingizi wangu ukakata kabisa. Lakini nikasema huu ni muda mwafaka kuweza kuongea na Mungu wangu, kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amekuwa akinitendea, kutafakari safari ya malengo yangu, safari malengo yangu ya kiafya, namna ambavyo ninavyotunza afya yangu. Kwa hiyo katika mfungo wa masaa 48 nimejifunza kuwa na nidhamu binafsi. Nimejifunza pale ninapokuwa na njaa, nimejifunza kwamba niwe na subira, nimejifunza kwamba nisubirie, nimejifunza kwamba nisubiri mpaka nitakapofika nyumbani niweze kula chakula ambacho ni sahihi, chakula ambacho kitajenga afya yangu, chakula ambacho kitajenga mwili wangu. Nisile kwa sababu nina njaa, bali natakiwa nile kwa sababu muda sahihi wa kula umefika, lakini nile chakula ambacho mbele yangu nitaona ni chakula ambacho sio sahihi. Kwa hiyo hatutakiwi kula pale tunaposikia tu njaa au ule chakula chochote ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo nidhamu hii binafsi itakwenda kunisaidia kuanzia sasa na siku nyinginezo pia, ili niendelee kuitumia katika harakati mbalimbali za kwangu ninapokuwa katika pilika za hapa na pale. Kuna muda mwingine nakuwa katika safari, kuna muda mwingine nakuwa huku nimeenda polini kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa. Changamoto ni nyingi. Kuna mtu mmoja akaniambia nasikia kiu sana, naomba nipate Pepsi ya baridi. Hii yote ni kutokuwa na nidhamu binafsi. Sasa magonjwa yanapokuja ndipo tunakumbuka kwamba Nilikula vyakula ambavyo sio sahihi. 80% ya magonjwa tunayoumwa yanatoka tumboni. Naomba nikuhakikishie hilo mwanafunzi wangu. Hii ni research ambayo Dr. Kuboja nimeifanya, wanasayansi wote wameifanya na inakiliwa hivyo. 80% ya vyakula ndivyo 80% ya magonjwa tunayougua yanatoka tumboni. Maana yake yanasababishwa na chakula. Nina mengi sana ya kusema, tuendelea kujifunza katika status. Nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru. Nilibaki na wanafunzi 13, wameporomoka wanafunzi 4, nimebaki na wanafunzi 9 ambao wameweza kuhimili mfungo wa masaa 48, na wao pia ilikuwa ni mara yao ya kwanza kama ilivyokuwa mimi binafsi Dr. Kuboja. Niwapongeze sana, natamani kuweza kuwataja kwa majina, lakini nimemwomba nimtaje mmoja mwanafunzi wangu ambaye ni kibonge. Mwanafunzi wangu ambaye ni kibonge anaitwa Jackson. Nimpongeze sana mwanafunzi huyu, amechukua jitihada za kutosha. Akasema, dokta, umesema kwamba unapoenda kuanza mfungo wa masaa 48 na kwenda kutumia mafuta ya ziada, na mimi nataka nikomae mpaka mwisho. Jackson, nikupongeze sana na Mungu akutie nguvu. Najua hapo nyumbani kwenu hakuna ambaye ameamini kama ambavyo ilivyo kwangu mimi pia katika familia yangu, lakini leo asubuhi hatimaye wameweza kuamini kwamba baba yetu ameweza kukaa masaa 48 pasipo chakula. Nikupongeze na wewe mwanafunzi wangu Jackson, umeushangaza ulimwengu, umeishangaza dunia, umeishangaza familia yako kwa ubonge ulio nao. Umeweza kuruhusu mafuta ya ziada yaliyo katika mwili wako kuweza kutumika ndani ya siku mbili. Nikusii Jackson, kama kuna uwezekano fanya utaratibu huu kila wiki. Nami pia Dr. Kuboja, pale nitakapoona niko vizuri, usije ukashangaa hata wiki ijayo tukarudi katika mfumo huu. Nikusii katika mfungo huu wa masaa 48, toka mfungo wa masaa 12, toka mfungo wa masaa 24, toka mfungo wa masaa 36 na leo 48, vingi vimetokea katika mwili wangu. Seli zangu nyingi zimerekebishwa, mishipa ya damu yote imesafishwa, figo langu, ini langu, kongosho langu, vyote vimeondolewa uchafu wa aina yoyote ule uliokuwa kabiliana nayo. Kama nilikunywa Pepsi huko, kama nilikula chips mayai, kama nilikula takataka zozote ambazo ziliweza kuniathiri, kama nilitumia vinywaji vya sukari, kama nilitumia sukari kwa wingi sana, vyote vimesafishwa. Sasa hivi insulini yangu imekaa sawia na iko vizuri kabisa. Ushauri wangu wa mwisho, unapokwenda kufungua, ni marufuku kufungua na vyakula vya wanga, ni marufuku kufungua na vyakula vya sukari. Tumia supu ya kuku, tumia supu ya kuchemsha, tumia mboga za majani, tumia mayai ya kukaanga, tumia parachichi kwa wingi, itakusaidia sana. Badala ya kufungua kwa spidi kubwa, sijui na chai ya maziwa, sijui na nini na nini. Badala yake, ushauri wangu, fungua na vyakula vya protini na mafuta kuweza kujenga zaidi mwili wako, lakini kutoruhusu tena insulini yako kuweza kuongezeka ukajikuta umefunga kwa muda wa masaa 48, lakini chakula ambacho unakwenda kula kitarudisha insulini yako pale pale na tatizo litabaki pale pale. Kama ulikuwa na pressure utashangaa basi umetoka katika mfungo, alafu baada ya siku 3 pressure yako inarudi, sukari yako inarudi. Kwa hiyo wanafunzi wangu, hapa tunakwenda kujifunza nidhamu binafsi. Hakikisha chakula unachokula sio kile ambacho kitapandisha sukari yako, sio kile ambacho kitapandisha insulini yako. Naomba tuishie hapa, tunaendelea kujifunza zaidi katika status. Nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuweza kuniwezesha. Nikushukuru wewe mwanafunzi wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia. Najua kuna ambao wametamani na wanadiriki, wanatamani kwanza kudiriki jambo hili. Usisite, ukihitaji kuweza kufanya hivi unishirikishe. Lakini msaada wetu mkubwa katika mfungo huu ilikuwa ni maji ya moto. Kila pale nilipokuwa naishiwa nguvu, nilikuwa natumia maji ya moto naweka na chumvi ya mawe. Narudia tena, pale ambapo nilipokuwa ninaishiwa nguvu, nilikuwa natumia maji ya moto naweka na chumvi ya mawe. Kuna mmoja akaniuliza chumvi ya mawe naweka kidogo ama nyingi? Nikamjibu nikamwambia hata ukiweka chumvi ya mawe nyingi haina madhara. Kwa hiyo mfungo utakao kwenda wowote, hakikisha unatumia maji ya chumvi yaliyochanganywa na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe hiyo ndio chumvi salama na ndio chumvi ambayo ninashauri wanafunzi wangu wote muitumie majumbani, muitumie katika vyakula vyenu, sio hizi chumvi za viwandani. Mungu awabariki. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.